Sasa nimekwisha kuzungumzia kuhusu vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kutaka kujiua au kukatisha uhai wake. Sasa nizungumzie kuhusu nini inaweza ikawa suluhisho kwa changamoto ya mtu anayetaka kukatisha uhai wake. Jambo la kwanza na la muhimu sana ni kuweza kubadili mfumo wa kufikiri au kuweza kuchambua mawazo ambayo yanamjia mtu kila wakati. Kwa mfano, unapokaa mwenyewe, angalia sana yale mawazo ambayo unayawaza, kwa sababu akili ya mtu ni kama bahari. Kwa mfano, baharini kunaweza kukawa kuna dhoruba na wakati mwingine kunaweza kukawa kuna utulivu, lakini pia ukiangalia ufukweni mwa bahari saa zingine kunaweza kukawa kuna takataka zinatoka baharini. Kwa hiyo sasa mawazo ambayo mtu anakuwa nayo inawezekana kukawa na dhoruba, lakini ukikumbuka kwamba akili yangu ni kama bahari, basi kuna wakati dhoruba inaweza ikatulia na hali ikawa shwari. Lakini pia usiamini kila wazo ambalo linakujia, kwa sababu ni kweli kwamba akili ni kiungo kizuri sana, kinaweza kikakusaidia kutatua changamoto mbalimbali, lakini akilini mwako kunakuwa kuna mawazo mbalimbali ambayo yanapita. Yani mawazo ni kitu cha kupita, kwa hiyo inaweza ikaja ni kama vile nilivyosema, kama dhoruba. Kwa hiyo inaweza ikawa leo dhoruba, mawazo ya dhoruba, kesho mawazo shwari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiongeza kujitambua au kuyatambua yale mawazo ambayo yanakuja kwenye akili yako, basi itakusaidia kutokuamini kila wazo ambalo linakujia kichwani mwako, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ukapata wazo kutokana na wazo limekuja kutokana na ile changamoto ulionayo, na hilo wazo linakupelekea kwamba linasema bwana, you should just abort the mission. Na mission yenyewe inayozungumzia hapa ni mission ya kuishi, kwa maana inafaa zaidi mtu ukaamua tu kukatisha uhai wako, kitu ambacho wazo ambalo ni kitu ambacho ni wazo baya. Kwa hiyo sasa sio kila wazo ambalo linakujia basi unalipitisha au unalitendea kazi. Ni vyema kujitambua sana wewe kama wewe, kukaa na uone kwamba okay, kumbe akili yangu pia inaweza ikaleta mawazo ambayo yapo kinyume changu, kwa maana ya mawazo ambayo hayapo kwa ajili ya kunifanikisha, ila ni mawazo ambayo yapo kwa ajili ya kuniangamiza. Kwa hiyo ukiweza kutambua mfumo wako wa kufikiri, inaweza ikasaidia.